Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama alivyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu yani nifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Ilipofikia mwezi wa 6 kwenye tarehe 28 ndo nilivyoanza mimi kuvimba tena.
Kwa yoyote atakayesema bwana, niko tayari kumsaidia mgonjwa nimpeleke hospitali ili atibiwe, basi tunaomba msaada huo ajitokeze aweze kumsaidia ili aweze kutibiwa.
Hatukuwa na uwezo, basi nikabaki.
Hamkubahatika kwenda tena hospitali
sababu hatuna hela na Muhimbili tunadaiwa 680,000.
Mwenye uwezo wa kusema nitamtibisha mimi, tunamruhusu, lakini hali ya mgonjwa sio nzuri. Tuangalie Mtanzania mwenzetu anavyoathirika, na ili tujitolee kwa kumsaidia ili arudi katika nafuu, aendelee na shughuli zake za kawaida.
Ukiwa na afya njema, basi chukua angalau dakika moja tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo ambao wanahangaika, wanapambana sana usiku na mchana ili kuimarisha au kutetea afya zao. Hii ni Global Jamii, sehemu ambayo tunapata nafasi ya kukutana na Watanzania wenzetu ambao wana changamoto mbalimbali, ili wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo uweze kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Na hii leo tumepata nafasi ya kukutana na Mtanzania mwenzetu Juma Lihonge mwenye umri wa miaka 54 ambaye amepata uvimbe mkubwa sana katika upande wake wa kushoto na kwa sasa anahitaji msaada wa hali na mali kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Mimi ni Anna Mbawala, mwenzangu ni Juma Kakunda pamoja na Salimu Abubakari. Karibu. Pole sana na matatizo.
Asante sana.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mtwara, Newala.
Umekulia kule na shughuli zako zote zilikuwa kule?
Shughuli zangu zilikuwa Newala, lakini baadaye nikaja hapa kwa mama. Sasa nilipotoka hapa kidogo nikawa nimeenda kukaa huko Tanga, ndo hali yangu ikawa hivi. Safari ya kwanza nikafanyiwa operesheni Muhimbili, ikawa si jambo jambo. Basi ilipotimia miezi 6 mwishoni tena pakaanza kuvimba tena, nikashindwa kwenda Muhimbili sababu ninadaiwa hela kule. Ikawa ndio niko tu nyumbani hapo nasimuliwa kama hivi ninavyoonekana, hali yangu inavyoendelea.
Pole sana.
Asante sana.
Kwanza kabla hatujafikia kwenye tatizo ambalo linakukabili sasa hivi, nataka turudi nyuma kidogo. Pengine ilikuwaje mpaka ukatoka kule Newala kuja Dar es Salaam?
Huku sababu familia yangu nyingine ipo huku, ndo nikaja huku, ndo wakawa kunisaidia wakanipeleka Muhimbili.
Familia yako kwa maana ni wazazi au?
Ndugu.
Ndugu zako wengine walikuwa huku Dar. Kwa hiyo ulivyokuja huku ulikuja kwa ajili ya kuanza maisha, ulifikia kwa ndugu?
Nilifikia kwa ndugu. Ndo wakanisaidia wakanipeleka hospitali, ndo hivyo nikafanyiwa operesheni. Baadaye tena ndo hali ndo baada ya miezi 6 mitatu niliofanyiwa operesheni nikawa niko vizuri mpaka inafikia miezi 9 6 mwishoni kanianzia tena, ndo hali ndo kama hivi mnavyoniona. Nikashinda kurudi Muhimbili sababu hela nadaiwa nyingine, ikawa ndo nasaidiwa hivyo na mashehe tu na dawa za kisuni mpaka sasa hivi.
Pole sana.
Haya, asante sana.
Kwanza una watoto wangapi?
Mimi nina watoto watatu. Wa kwanza ndio huyo hapo Taufiki.
Sasa hivi hapa nimekukuta na mtoto wako huyo wa kiume, pengine watoto wako wengine wako wapi?
Huyo mwingine wa kike naye yupo huko kwa mdogo wangu anakaa huko. Sababu maisha mimi mwenyewe ameniwia magumu, ndio hivyo yupo huko kwa mdogo wangu.
Umezungumzia hapa swala la tatizo kukuanza ukiwa Tanga. Pengine Tanga ulienda kufanya nini?
Tanga nilipokuwepo kule nilikuwa tu nalima. Basi nilipokuwa nalima, Baadaye ndo kawa hali yangu sio mzuri, ndo karudi hapa nyumbani.
Pole sana. Na kule Tanga ulienda kwa ajili ya kulima tu au kulikuwa na kitu kingine pia? Yaani natamani kujua safari ya kutoka hapa Dar kwenda Tanga ilikuwa ni nini?
Nilienda kutafuta maisha yangu tu, lakini sikuwa na kingine.
Sawa. Ulibahatika kuoa, pengine mke wako yuko wapi?
Nilibahatika kuoa mwanamke wa huko Tanga.
Ulivyoenda kutafuta maisha Tanga na ukapata na mke wa kuoa pia huko.
Nikabahatika kuoa Tanga. Baadaye nikakaa naye yule mwanamke. Basi tulivyorudi hapa, nilipofanyiwa ule operesheni wa kwanza tumekaa, alivyoona sijui vipi mwenyewe ndo akanikimbia kwenda kwao. Basi ndo hali ndo hivi.
Na shughuli kubwa ambayo mlikuwa mnafanya ni kilimo wote wawili.
Tulikuwa tunafanya kilimo.
Mlikuwa mnalima mazao gani?
Mahindi.
Mahindi. Ehe, sasa ukiwa huko Tanga ndo tatizo hili likaanza. Pengine hali hii mpaka uvimbe kuwa mkubwa kiasi hiki ulianzaje?
Palikuwa uvimbe ulivyoanza palikuwa ni kipele tu. Basi kile kipele nikawa nilienda kule kule kuna hospitali moja hivi iko pale Mbwewe, jina kidogo linanitoka, wanaita Taima. Kawa nimeenda pale Taima, nilipofika pale nikawa nimeonyesha hali yangu. Basi akanipa dawa nikawa nimemeza meza, lakini baadaye nikaona hali imeendelea kuvimba kwa nguvu, ndo nikarudi hapa nyumbani kwa ndugu zangu, ndo akawa wamenichukua kunipeleka hospitali kama hivyo nilivyojielezea mara ya kwanza. Ndo hali ndo ikawa hivi. Wakanipeleka vile hospitali mara ya kwanza nikatibiwa, ndo tena nikajirudia tena.
Wakati uvimbe unaanza umesema umeanza kama kipele, pengine kipele hicho kilikuwa kikiwasha au kikiuma?
Kilikuwa kinaniwasha. Baadaye kilivyokuwa kikubwa hivyo ikawa kinaniuma, kinaniuma. Ndo nilivyoamua kwa nikawa jamani, hali yangu hapa sina msaada mwingine, nikaja nyumbani.
Kwa hivyo ulivyoenda hospitali ni matibabu ya aina gani ambayo yalifanyika kwa mara hiyo ya kwanza?
Nilivyoenda Muhimbili, nilivyotoka hospitali ya nani hapa Plani ipo kule Buguruni, wakaniangalia wakaniandikia pale niende Amana. Kaenda Amana wakanipima wakasema niende Muhimbili. Nilivyoenda Muhimbili kweli wakanipima, na mimi mwenyewe nilihisi kama ni kansa, lakini baada ya kunipima wakaambia ndugu zangu si kansa, huu ni uvimbe, sijui amoni, sijui imefenyeje fenyeje, sijui. Ndo kukatokea uvimbe na nikafanyia operation. Na kweli ikawa niko vizuri kabisa. Nilivyokaa, ilipofikia sasa ilipofikia mwezi wa 6 kwenye tarehe 28 ndo nilivyoanza mimi kuvimba tena. Wakaanza kidogo kidogo mshipa unatokea hivi. Kamwambia mwanangu, bwana niangalie hali yangu. Kuniangalia ni wakaniona pamevimba.
Pole sana. Pole sana.
Sababu hatukuwa na uwezo, basi nikabaki.
Hamkubahatika kwenda tena hospitali.
Sababu hatuna hela na Muhimbili tunadaiwa 680,000 na 60,000. Basi ndo nikabaki nyumbani natumia. Shehe ananiombea dua na dawa za kisuni natumia. Ndo hivi hali yangu ndo ilivyokuwa mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mara ya kwanza ulivyoenda kufanyiwa upasuaji kuna deni ambalo haukulimalizia.
Ndo maana nikashindikana hata tena kwenda kule.
Kwa hiyo tangu ufanyiwe upasuaji kwa mara ya kwanza mpaka uvimbe kurudi tena mara ya pili, ni muda gani ulipita hapo katikati?
Hapa ilivyopita kutoka miezi 6 mpaka sasa hivi inawezekana na miezi 4 tu mpaka dakika hii.
Kwa hiyo baada ya kufanyiwa upasuaji mara ya kwanza ukakaa miezi kama 6 4, alafu ndo hali ya uvimbe ikarudi tena.
Na uvimbe wa sasa hivi umerudi kwa ukubwa kiasi gani?
Sasa hivi uvimbe sasa hivi naona umerudi kwa ukubwa, sababu hali jinsi ilivyo. Sina dawa yoyote natumia, ndo hali imekuwa hivi.
Uvimbe huu wa sasa hivi na wa mara ya kwanza upi ulikuwa mkubwa zaidi?
Naweza kusema sasa hivi kidogo umeongezeka tofauti na mara ya kwanza.
Ni wakati gani ambao maumivu huongezeka zaidi kwenye uvimbe huo?
Mi muda ule wa baridi au mvua ikinyesha ndo najisikia maumivu na ndo uvimbe nauona ndo unaongezeka, muda wa baridi.
Pole sana. Pole sana mzee wangu.
Asante sana dada, asante sana.
Kwa hiyo pole sana.
Na
Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa nyumbani unaishi na nani na ni nani ambaye anakuhudumia?
hapa ananihudumia ni huyu kijana wangu Taufiki, ndo anopika nakula, natafuta riziki ndo nakula, ikishindikana tunalala.
Pole sana.
Asante sana dada.
Kwa hiyo chakula unakula chakula cha aina yoyote?
Hata chakula chochote mimi nakula na hakinikatai, na hata nikila sisikii vibaya. Niko vizuri tu, hata hivi natembea, nazurura hivi hapa nyumbani, lakini hapa pakiamua kuniuma pananiuma dada, ikiwa vizuri panakuwa vizuri, hata unijui, lakini ndo mwanangu ndo namtegemea, ndo ananisaidia. Na
Kwa hiyo wakati wote huwa unashinda ukiwa umepafunika hivyo kama na nguo?
hapa napafunika, navaa shati afu nafunika nguo, sababu kama vile mlivyoona hivyo alivyokaonyesheni pana kidonda hivi. Sasa inakuwa hivi kama hivi unavyoona hali inavyokuwa. Hata hivi tuko hapa tunaongea dadangu, na kushukuru Mungu akujalie. Jinsi unavyoona hivi ndugu yako ndo hali ndo hiyo.
Na panakuwa panatoa usaha au maji?
Panatoa maji afu panatoa harufu.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa sasa hivi unatumia dawa gani?
Nilikuwa natumia dawa za kisuni na natumiaga panado, pakiniuma natumiaga panado. Chukua panado na meza basi. Lakini natumia dawa ya kisuni ya kupaka hivi ya maji, ndo napata najisikia hivi vizuri, nalala, ndo hali ndo hivi. Kwanza dadangu, Mwenyezi Mungu akujalie, tumekaa hivi na hali yangu hii, Mungu akujalie.
Usijali babangu. Pole, ni matatizo tu, changamoto za dunia, mwisho wa siku yataisha.
Asante sana. Asante sana.
Watanzania wanakutazama sasa hivi. Hebu zungumza nao, waambie hali ngumu ambayo unaipitia ili waweze kukusaidia, kukushika mkono, uweze kurudi tena hospitali.
Asante sana. Mimi nawaomba tu kama awe dini yoyote, kabila lolote, Mwenyezi Mungu awajalie, anipe riziki, na ninawaomba wanisaidie niende hospitali nikatibiwe na mimi nipone. Nawaomba sana, uwezo sina, hali kama hivi. Basi nawaomba nisaidie kama kuna uwezekano nirudi hospitali nikajitibie, lakini sina uwezo. Sasa hivi nashinda tu nyumbani hapa mpaka naombewa dua tu na mashehe, napewa na dawa za kisuni, lakini sina uwezo, na mwanangu hana kazi, ndo hali ndo kama hii.
Kutokana na uvimbe ulionao sasa hivi, umepelekea wewe kushindwa kufanya vitu vya aina gani?
Na nimeshindwa kutafuta maisha yangu kwa sasa hivi, sababu ilikuwa mwenyewe najua miezi 6 ilikuwa inaisha, kama hivi ningekaa hata miezi yangu mitatu najiamini niko vizuri, basi na mimi nahangaika kutafuta maisha yangu. Lakini sasa hivi sina maisha, ndo kama hivi. Namshukuru mwanangu ananitafutia riziki basi.
Kwa maana hiyo ukiwa labda unaoga, ukipamwagia maji hapakuletei shida?
Amna, kipindi kile cha kwanza ilikuwa palikuwa panatoka kama damu hivi, lakini sasa hivi haitoki, sababu ile dawa nilikuwa napaka patoki damu. Nikioga maji naoga maji ya uvuguvugu ndio yananisaidia hayo, basi nikiyapa niumi kwa kwenye hali mzuri tu. Lakini kukiwa na baridi ndio naona baridi, ndio natumia dawa hivyo, kapanado na meza ndio basi. Na
Wakati unaongea sasa hivi naona kama haupumui katika hali nzuri. Na hii imekaaje pia?
Hii inakuwa sababu yani hivi naona kama maisha yangu wenyewe ndo hivyo basi, ndo naona kama vile na kama kitu kama pressure hivi. Ndo hivi lakini sina tatizo la kusema kuhusu kupumua, lakini yani naona kama yani najisikia kwamba kwa nini mimi iko hivi maisha haya.
Pole sana.
Asante sana. Najikuta kama mimi nanyimika raha kama sio binadamu, lakini ndo mitihani aliyonipa Mungu.
Pole sana. Ndugu zako wao wanasemaje? Ndugu zako upande wa kwako?
Ndugu zangu upande wa kwangu nao hali zao ndio safari ya kwanza walinisaidia, na sasa hivi ikiwa namwambia hali ngumu, hali ngumu, ndio hivi ndio nipo. Msaada ule anaobahatika kunipa 2000 yake ya kula ananipa basi. Lakini wengi wao walionisaidia safari ya kwanza, sasa hivi kile kikubwa wanasema hali ngumu, au ndo hali ngumu ndo ilivyo, naona hata mimi naumwa, basi sijamlaumu mtu. Namshukuria Mwenyezi Mungu sababu mwanangu ananisaidia inshallah.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Taufiki Juma Lihonge, ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, niko Banana, kata ya Kitunda, Matembele ya Pili. Na leo hii naongea nanyi ni kwa sababu ya mgonjwa mzee wangu ambaye anafahamika kwa jina la Juma Lihonge. Mgonjwa huyu alianza kuugua tangu mwaka jana mwezi wa 3, alikuwa na shida ya uvimbe na alikuwa kijijini Tanga. Katika harakati za kutaka kumpeleka hospitali ikabidi tumsafirishe kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Alipofika hapa tukaenda hospitali. Tulianza na hospitali ndogo ya kata ambayo ni Plani pale Buguruni, na madaktari baada ya vipimo wakatushauri twende Amana. Tulipofika Amana nako wamefanya vipimo wakatuambia tumpeleke Muhimbili. Tulipofika Muhimbili madaktari wakafanya vipimo, mwisho wa siku wakaja na majibu itabidi afanyiwe upasuaji. Na kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, upasuaji ukafanyika, ukaenda salama salimini kabisa. Wakaja na gharama za matibabu kwa muda wote aliokaa pale hospitali ambayo yalikuwa ni 1,080,000. Hizo ndo zilikuwa gharama zote za matibabu akiwa pale hospitali kwa muda huo wote. Na kwa kweli gharama ilivyotoka hatukuwa na pesa mkononi. Ina maana ikatulazimu tufanye michango kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukafanikiwa kuchanga kiasi cha 405,000, tukaenda tukalipa. Wakati huo mgonjwa akasharuhusiwa tayari. Kwa hiyo baada ya kulipa 405,000 kwenye deni la jumla ikawa imebaki 675,000. Ikawa ni ngumu kutoka na mgonjwa hospitali kwa sababu deni lililobaki ni kubwa kuliko ile ambayo imetoka. Manesi wakashauri niandike barua kupeleka kwa mkurugenzi wa hospitali ya kuomba nitoke na mgonjwa kwa masharti ya kuomba deni lilipwe katika awamu tatu. Kweli niliandika barua na nashukuru Mungu ilipokelewa na nikafanikiwa kutoka na mgonjwa kwa masharti ya kulipa pesa kwa awamu tatu, hiyo 675,000. Ila kwa bahati mbaya mpaka leo hii ninavyokuja kuzungumza hapa, lile deni alikufanikiwa kulipwa na mgonjwa baada ya miezi sita, huu mwezi wa sita mwisho, ulipofika mwezi wa sita mwishoni, ile hali ikamrudia tena, jambo ambalo tumeshindwa kumrudisha tena hospitali kwa sababu ya lile deni ambalo lilikuwepo kule, kwa sababu mara kwanza alishatuambia kabisa kwamba tufanye juhudi za kulilipa deni, kwa sababu ikitokea siku ya siku homa imemrudia anaweza asipokelewe. Kwa hiyo na bahati mbaya ile deni halijalipwa na homa ishamrudia, kwa hiyo imekuwa kama tumeshindwa sasa jinsi gani tufanye mpaka kufikia leo hii, na ndio kinachotuweka nyumbani hadi leo hii. Kwa yoyote yule ambaye ataguswa na hili, tunaomba msaada ili tupate pesa kwenda kulipa kule kwanza, alafu tumrudishe mgonjwa. Au kwa yoyote atakayesema bwana niko tayari kumsaidia mgonjwa nimpeleke hospitali ili atibiwe, basi tunaomba msaada huo, ajitokeze aweze kumsaidia ili aweze kutibiwa. Lengo kubwa hapa sisi tunachotaka ni matibabu tu. Kwa hiyo tunachokiomba kikubwa ndio hicho.
Wewe mwenyewe binafsi unajishughulisha na nini?
Mimi mwenyewe ni mjasiriamali tu, ni fundi.
Sawa. Na mtu akiwa ameguswa na hili tatizo ambalo baba linamsumbua, anatumia namba gani ya simu na linatokea jina gani kwa yule ambaye atabahatika kutuma 100, 200?
Kwa yule yeyote atakayeguswa na hili, namba ya mawasiliano kuna namba mbili, moja ni ya Tigo na nyingine ni ya Halotel. Namba ya Tigo Pesa ni 07 15 94 67 79. Hiyo ni namba ya Tigo, narudia tena ni 07 15 94 67 79. Kwa yoyote yule ambaye atataka mawasiliano ni hiyo. Kwa yoyote yule atakayekuwa na chochote kitu, basi namba ni hiyo ya Tigo Pesa ambayo jina linatokea Taufiki Lihonge. Lakini pia na namba ya Halotel ambayo nayo pia natumia HaloPesa. Namba yenyewe ni 06 21 41 23 62. Namba ni 06 21 41 23 62. Hiyo nayo natumia HaloPesa. Jina ni Taufiki Juma Lihonge.
Kwa jina naitwa Sufiani Ali Lunga, ni mwenyekiti wa shina namba 1, kata ya Kivule, mtaa wa Kerezange. Naam, nashukuru kwa kujitolea kufika hapa kuja kumuona mgonjwa wetu akiwa ni mkazi katika mtaa wetu. Baada ya mimi kupata taarifa za ugonjwa wa mkazi wangu, tulifanya jitihada za makusudi kuwatafuteni kwa njia zozote za mbadala ili mje muone hali ya mgonjwa na muangalie ni jinsi gani mtakavyoguswa na kuweza kumsaidia matibabu ya hali yake, sababu huo uvimbe ni wa mara ya pili. Walifanyiwa operation Muhimbili ukaisha kabisa kabisa. Almost huu ni mwezi kama unaenda wa 6, na ndio uvimbe umerudi kwa kiwango kikubwa. Na Muhimbili wana deni la 675,000 la mwanzo la operation. Aliponifuata mtoto wa mgonjwa Taufiki akaniambia, mheshimiwa, twende nyumbani. Tukaja mpaka hapa. Nilikuwa sijui athari ya namna gani, nilikuwa najua tu anaumwa kama kawaida. Lakini nilipofika kuona ile hali aliyokuwa nayo na ni bega la kushoto, ina maana ni kwenye moyo. Aise, mimi naumwa na miezi miwili na niko ndani, nikaona mimi ni mzima. Kwa hiyo ikalazimika nianze jitihada za kusudi tujue jinsi gani atapata msaada wa huduma. Taufiki aliniambia, brother, tumefeli, tunadaiwa na hali ya baba ndio hii, unanisaidiaje? Nikamwambia bana, mimi kifedha kwa sasa hivi sina, mimi mwenyewe ni mgonjwa. Sasa tunafanyaje? Naomba unishauri tufanye biashara ile eneo. Nikamwambia ukifanya biashara Mwenyezi Mungu akimtaka mgonjwa, wewe utaishi vipi na dada zako ambao wewe ndio mkubwa? Nikamwambia hapana, acha tufanye jitihada za kusudi, tutafute Wasamaria wema watakayoguswa ni Watanzania wenzetu, tuwaeleweshe kwamba juhudi za Chama cha Mapinduzi tumepambana mpaka hatua hii. Na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambao ndio bosi wangu alitoa baraka ya barua kwamba Muhimbili wamsamehe kodi. Muhimbili wakasema umri wake haujafikia mpaka afikishe miaka 70. Kwa hiyo tukawa tumekwama hapo katika zoezi hilo. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwaoneni mmefika katika eneo la tukio na mmekuja kujionea mgonjwa hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sina cha zaidi cha kuwapongezeni na kuombeni Mwenyezi Mungu awajalie muendelee hivyo hivyo na mjaribu kumpambania hiyo hali, sababu hali ya mgonjwa sio nzuri. Na muangalia katika upumuaji, nahisi labda ndani kuna uvimbe mwingine umerudi nyuma kwamba unaenda kukandamiza moyo. Kwa hiyo nadhani nyinyi wenyewe mmejionea. Kwa hiyo naombeni tu mpambane na hilo. Tutakuwa tuko pamoja kwa jambo hilo. Wote kwa pamoja sisi ni Watanzania, tuna moyo wa upendo. Hali mlioiona ya mgonjwa huyu, jamani, naomba kila mtu ajitolee, mwenye senti 10, mwenye 200, mwenye 10,000, mwenye uwezo wa kusema nitamtibisha mimi, tunamruhusu. Lakini hali ya mgonjwa sio nzuri, sio nzuri. Tunaomba alioguswa ajitahidi awasiliane na wahusika waliokuja hapa ili tutatue hilo tatizo. Lakini kwa kweli hali hairidhishi.
Donda linatoa harufu, akitembea nje wanamfuata. Sasa jamani, kwa kweli mwenzetu anaumwa. Na waombeni kama mimi mwenyekiti wa shina namba 1, kada wa CCM na wengine wote walio CCM, walio Chadema, walio na wote, sisi ni Watanzania. Tusiangalie itikadi ya chama, tuangalie Mtanzania mwenzetu anavyoathirika, na ili tujitolee kwa kumsaidia ili arudi katika nafuu, aendelee na shughuli zake za kawaida.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada. Kikubwa tunakuomba sana wewe mtazamaji, Mtanzania, Msamaria mwema, popote pale ulipo, uweze kuichangia na kuigusa familia hii kwa namna moja ama nyingine, ili mzee huyu aweze kupata matibabu zaidi na hali yake iweze kurejea kama ilivyokuwa hapo awali. Unaweza kutuma chochote ama kuchangia chochote kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Hiyo ni namba ya mtoto wake kabisa. Kwa hivyo mchango wako, mawazo yako, ushauri wako utapokelewa moja kwa moja kupitia namba hiyo. Mimi ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda pamoja na Salim Abubakari, na kutakia wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.